Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda sehemu ya pili, ushuhuda kutoka kwa Gracia Aikoe kutoka Togo. Nilikuwa mbinguni pamoja na Bwana, na baada ya kutembelea kila kitu nilikuwa karibu kurudi. Bwana akaniambia, Gracia, nenda ulimwenguni, popote utakapokwenda nitakuwa pamoja nawe. Nenda kawaambie watu wa dunia kuna maisha baada ya kifo. Kuna mahali ambapo watu huenda wanapokufa. Kifo sio mwisho. Gracia, wengi watakuamini na wengi hawatakuamini. Wa muhimu ni kwamba unapaswa kuwazungumzia ulimwengu kuhusu kile nilichokuonyesha na kile ambacho umekiona. Waambie kwamba mbingu na kuzimu ni halisi. Unaporudi duniani ukijisalimisha kwangu kabisa, nitaendelea kukutembelea kwa sababu nina mengi ya kukuonyesha. Pia nitawatumia malaika zangu. Bwana alisema, Gracia, malaika wa nuru anapokuja kukutembelea muulize, je, umetumwa na Bwana Yesu Kristo? Ikiwa alisema kwamba nimemtuma, lazima umwombe malaika akiri jina langu. Mwambie malaika alikiri jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa maana malaika yeyote asiyeweza kulikiri jina langu, huyo hatokani nami. Gracia, unaporudi ulimwenguni, mapepo wengi yatakuja kwako katika sura ya malaika wa nuru ili kukuvuruga na kukupendekezea mambo yao. Pepo akija, mtawaomba walikiri jina langu. Kisha mtajua tofauti kati ya malaika wangu na pepo. Pepo hawezi kulikiri jina langu, bali watachukua umbo tu la malaika. Bwana Yesu alisema, atakapokutokea mtu akidai kuwa ni Bwana Yesu Kristo, utamwomba akuonyeshe matundu kwenye mikono na miguu. Lazima akuonyeshe majeraha ya kusulubiwa. Ikiwa ameshindwa kukuonyesha majeraha, yeye siyo mimi. Pepo hawezi kusema yeye ni mwana wa Mungu, kwa kuwa ni mwana wa uasi. Shetani ni muasi. Mpendwa, hili lilikuwa neno la Bwana nilipokuwa karibu kuurudia mwili wangu. Ndugu na dada, kuna wakati nilienda kuhudumu kaskazini mwa Togo. Siku hiyo baada ya kuhudumu nilienda kulala, naye Bwana akaja kunitembelea. Bwana Mungu wetu yu karibu nasi kuliko tunavyofikiri. Leo watoto wa Mungu wanafikiri kwamba Bwana yu mbali nao na wanawatembelea wanaojiita manabii ili hawa wadanganyifu wapate kumwomba Bwana kwa ajili yao. Wakristo hawa wanashindwa kutambua kwamba Bwana yupo upande wao. Bwana alipokuja kunitembelea, nilimwona akiingia kwenye chumba changu ambacho kilikuwa kikiangazwa na mwanga mkali. Nilipotazama, nikaona kwamba Bwana alikuwa amevaa vazi jeupe lenye kung'aa. Nilimwambia Bwana, "Je, wewe ni mwana wa Mungu kweli?" Niliona kwamba Bwana hakukerwa na swali hili, na akanionyesha mikono na miguu yake pamoja na majeraha yake yote. Haraka sana nikaona kwamba Bwana alikuwa akitokwa na machozi. Nikasema, "Bwana, kwa nini unalia hivi?" Akasema, "Gracia, ninalia kwa sababu ya hali ya kanisa langu." Bwana hakuwa akiwalilia wasioamini, bali kanisa lake na wale waliozaliwa mara ya pili, yaani Wakristo. Kisha nikaona kwamba machozi ya Bwana yalikuwa damu, na damu hii ilikuwa safi. Nikaona damu ilikuwa ikijaa chumbani kwangu. Bwana akasema, "Gracia, damu yangu ni safi. Leo nimejaa upendo kwa wanadamu na ninawasamehe dhambi za ulimwengu. Sishughulikii na watoto wangu kama mwamuzi. Mimi bado ni Mungu wa msamaha, Mungu wa huruma, mwingi wa upendo. Ninaifuta dhambi ya ulimwengu." Nikasema, "Bwana, kwa nini unalia?" Bwana akasema, "Ninalia kwa kuwa kila kitu kiko tayari kwa unyakuo, Tayari ni wakati wa mimi kumpokea bibi harusi wangu, lakini kanisa langu halijatayarishwa na haliko tayari. Bwana alisema, ikiwa tarumbeta ingelia sasa, nikibidi nije sasa, ni watoto wangu wangapi wamejitayarisha na wako tayari kuinuka? Ni wangapi watainuka angani kuungana nami katika unyakuo, katika sauti ya tarumbeta? Ni wangapi wataokolewa? Hata hivyo, nilitoa maisha yangu msalabani kwa ajili yao. Nilimwaga damu yangu kwa ajili yako, na nilikununua kwa bei kubwa. Nililipa gharama na nilitoa maisha yangu, bado niko hapa na machozi. Ikiwa baragumu ingepigwa leo, ni wangapi wangekuwa peponi? Ni wangapi watakuwa miongoni mwa wateule na wangapi watakuwa tayari? Bwana Yesu alisema, Gracia, nitakuonyesha kwa nini ninatokwa na machozi. Bwana alifanya ishara ya mkono, na kama matokeo niliona skrini ikitokea na filamu ikaonyeshwa. Nilipotazama, niliona kwamba ilikuwa maisha ya watoto wa Mungu katika nyakati za kisasa, maisha ya wale wanaodai kuwa ni Wakristo. Ilikuwa maisha ya kanisa la nyakati za mwisho na hali ya watu wa Mungu. Bwana akasema, Gracia, tazama kwa makini sinema kwenye skrini. Nilitazama roho za mamilioni ya watu wasiohesabika wakitembea kwenye barabara pana. Niliona kwamba watu hawa walikuwa wakitembea kwenye barabara pana na nzuri. Mwendo wa watu hawa ulikuwa tofauti. Na maanisha walikuwa wanatembea huku mikono ikiwa imenyooshwa mbele, kana kwamba walikuwa wakifuata kitu kilicho mbele yao. Walionekana kuwa na haraka. Bwana alisema, Gracia, watu hawa unaowatazama ni watu wangu. Angalia kwa makini, maana utaelewa kwa nini mikono yao imenyoshwa. Nilipotazama mbele, nilielewa kwa nini mikono ya watu hawa ilinyoshwa. Niliona kuwa mbele yao kulikuwa na ofa ya ulimwengu iliyoandikwa pesa, utajiri na hazina za ulimwengu. Bwana alisema, watoto wangu wengi huja kanisani, wengi walisema, nakupa yote Bwana, ninakualika uje katika maisha yangu. Wanakuja kuabudu kanisani, lakini mimi si kipaumbele cha maisha yao. Cha muhimu kwao ni mema ya dunia hii na kukusanya kwao mali na hazina ya dunia hii. Mapenzi ya pesa yanasababishwa na pepo Mamon. Fahamu kuwa pesa ni roho. Unapojawa na kupenda pesa, ungetaka kupata hazina na anasa zote za ulimwengu huu. Utakimbilia mambo ya dunia. Bwana alisema, kwa sababu ya kupenda fedha, wachungaji wako tayari kutoa maisha yao. Wako tayari kuingia mapatano na maadui. Kabla ya umati usiohesabika wa nafsi, niliona nyumba nzuri, magari na mali. Niliona kwamba hakuna hata mmoja wa watu hawa ambaye hata alikuwa akitazama nyuma, kwa kuwa wote walikuwa wamezingatia mali ilivyo mbele yao. Niliona kwamba nyuma ya watu hawa iliandikwa ufalme wa Mungu na haki ya kweli. Bwana alisema, unaona aina hii ya watu, wao si makafiri, ni watu wanaodai kuwa Wakristo waliozaliwa mara ya pili. Watu hawa huenda kanisani ili kuniabudu, lakini lengo lao si ufalme wa milele wa Mungu, bali ni mali ya ulimwengu huo. Hawajishughulishi na wokovu wa roho zao na ufalme wa milele wa mbinguni. Wao ni baada ya mema ya dunia hii. Bwana akasema, yote yanayohubiriwa leo ni injili ya mafanikio. Hakuna ujumbe wa kweli katika kanisa langu. Ndugu, kuna watu wanahubiri kwamba ukiwa masikini umelaaniwa. Wanaofundisha watu wa Kristo lazima wapate mema ya ulimwengu huu kwa gharama yoyote ile. Ni lazima wawe matajiri, hivyo kanisa limejaa watu wanaotafuta mema ya ulimwengu huu. Mathayo 6 mstari 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ndugu, unakuja kanisani, unaabudu, lakini kipaumbele chako ni kipi? Je, matarajio yako ni nini? Umezaliwa mara ya pili, lakini unafuata nini? Bwana akasema, kana yote, chukua msalaba wako na unifuate. Kila mmoja wetu ana msalaba wa kubeba.
Hatupaswi kame kutarajia matembezi ya Mkristo kuwa ya furaha. Ni lazima tuangalie lengo letu na kipaumbele chetu. Je, unakuja kanisani kwa kuhitaji ambao unapaswa kutimiziwa? Unaweza kujikuta unahama kutoka kwa mhubiri mmoja wa uongo kwenda kwa mwingine. Je, wewe umwamini wa kundi gani? Katika maono haya Bwana alionyesha kundi la pili waumini. Walikuwa wachache, walikuwa wakitembea kwenye barabara ambayo haikuwa tambarare. Barabara ilikuwa na matuta na milima. Kundi la watu lilitawanyika. Unapomwona mtu mmoja barabarani, mwingine alikuwa kilomita 1 au 2 akiwatenganisha. Watu walikuwa wakitembea kwa shida, lakini walikuwa wamedhamiria. Niliona kwamba mbele ya waumini hao iliandikwa ufalme wa Mungu na haki ya Mungu, na nyuma umati huu iliandikwa utajiri na mali na hazina ya ulimwengu huu. Bwana alisema, Gracia, waambie watoto wangu wako kwenye njia sahihi, kwa kuwa kipaumbele chao na lengo ni ufalme wa Mungu na haki ya Mungu. Wanaenda mbinguni. Sio kwa sababu kipaumbele na malengo yao ni mbingu kwamba sitawapa nyumba na magari na pesa. Nitawabariki kwa mambo ya dunia hii, kwa sababu lengo lao kuu na matarajio yao ni mbinguni. Ni wakati wokovu wa nafsi yako unakuwa kipaumbele, ndipo kila kitu kingine kinakuwa hakina umuhimu. Ni katika hatua hiyo ambapo ninawabariki watu wangu. Wale wanaotafuta ufalme wa mbinguni wanafikia hatua ambapo mali za ulimwengu huu zinakuwa hazina umuhimu. Unapotafuta ufalme wa mbinguni, baraka za kimwili huwa ni za ziada, sio kipaumbele, kwani kipaumbele ni wokovu ya roho yako. Njia ni nyembamba iendayo uzimani na waionayo ni wachache, lakini njia ni pana iendayo upotevuni na waitumiao ni wengi. Ndugu, je, uko tayari kubeba msalaba hadi kwenye mlima wa sadaka? Je, uko tayari kumfuata Bwana hadi mwisho? Je, wewe ni Mkristo katika kundi gani? Nini kipaumbele na lengo lako? Je, unakimbilia mema ya dunia hii? Lengo lako hasa ni nini? Msalaba unamgoja kila mmoja wetu. Ni mzito, lakini usiache msalaba wako, unatakiwa kuubeba. Maisha ya Kikristo si rahisi, lakini kuna utukufu mbeleni. Msalaba ni mzito, lakini lazima tuubebe, kwani mbele yetu kuna utukufu wa milele. Hakuna kinachopaswa kututenganisha na upendo wa Mungu. Uzima wako ni wa thamani mbele za Mungu, na mbele yetu kuna taji ya utukufu. Jitieni nguvu katika Bwana, maana mwisho ni bora kuliko mwanzo. Tutaketi juu ya meza ya Bwana katika utukufu wa paradiso, katika harusi ya kifalme ambayo inatayarishwa kwa ajili yetu. Tutakuwa katika furaha na utukufu wa milele, na tutasahau mateso na dhiki na kilio. Bwana anajali wokovu wako, ndiyo maana alikuja. Ndugu, lengo lako ni nini? Je, wewe ni mwamini wa kundi gani? Angalia maisha yako na ujiulize dhamiri yako. Chunguza moyo wako na ujiulize, je, unafuata ufalme wa mbinguni na haki ya Mungu au mnafuata mali za dunia hii? Je, uko kwenye barabara ifaayo ya kwenda peponi? Je, unapigania kuingia katika utukufu au kushinda mali ya ulimwengu? Nini hasa ni kipaumbele chako? Unataka kuokoka na kutawala pamoja na Bwana au unataka mambo ya dunia hii? Bwana anawalilia watoto wake wanaokimbilia mambo ya ulimwengu huu. Bwana analia kwa sababu ya Wakristo. Unaweza kurudi kwenye barabara sahihi ikiwa umeanguka. Huu ni wakati wa neema, baragumu haijalia. Hii ni siku ya wokovu. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Ni kusii ufuatilie sehemu inayofuatia na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Nikusii uendelee kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi. Mungu akubariki.